Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo katika darasa letu la msikiti huu wa Mwenye Mkuu, darasa la kila wiki Jumatatu na Jumanne inapokuwa hakuna dharura. Leo ni jioni ya tarehe 10 mwezi wa 11 2025, Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, kupitia Darsa TV na Mtoro TV tutakuwa tupo live katika darasa letu hili. Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji, popote pale mlipo, sura tuliyonayo leo ni Suratu Tini. Suratu Tini. Hii sura, Quran ina sura 114 ndizo zilizoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii katika sura 114 hii ni sura ya 95. Katika sura 114 hii ni sura ya 95. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imamu al-Qurtubi anasema Suratu Tini makkiyatun, Suratu Tin imeteremkia Makka. Huyo ni Imam Qurtubi rahimahullah, anasema Suratu Tin makkiya, Suratu Tin imeteremkia Makka. Akasema rahimahullah, wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii ya 95, thamani ayat au thamaniyatu ayat, ina aya 8. Akasema rahimahullah, nazalat ba'da al-buruji, sura hii Tin imeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuteremka Suratul Buruj, wasamai dhatil buruj. Wal buruj, na Suratul Buruj baada shams, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Shams. Washams, na Suratul Shams baada al-Qadri, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Akasema wal qadr, na Suratul Qadr baada Abasa, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Abasa. Akasema rahimahullah, wa Abasa, na Suratu Abasa baada Najmi, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Najmi. Akasema rahimahullah, wa Najmi, na Suratu Najmi baada al-Ikhlas, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Ikhlas. Na akasema wal Ikhlas, na Suratul Ikhlas baada an-Nas, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Nas. Akasema wa Suratul Nas, na Suratul Nas baada al-Falaq, imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeteremka baada al-Falaq. Wal Falaq baada al-Fil, na Suratul Falaq imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Wal Fil, na Suratul Fil hii baada al-Kafirun, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Kafirun. Haya ni maelezo utangulizi wa Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Maelezo utangulizi hii ni katika chapa yake ama ni tabaa ambayo nilinunua mimi mwaka 92.
Madina wakati nasoma chuo kikuu Madina, ambayo ni tabaa ya ngapi? Ni tabaa imechapishwa na Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut, ni chapa ya mwaka 1413 Hijiria, sawa na mwaka 1993. Ina maana hiyo ndiyo chapa niliyonayo, ambayo ukichapa hii amekuelezea kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kwamba baada ya kushuka hii ilishuka aya gani, ilishuka, ameweka kwa utaratibu, na hii ndiyo chapa nilionayo na ndiyo ninayoitumia kwa ajili ya kutafsiria Suratul Tin. Maelezo tafsir ya Imam Sheikh Ahmad Mustafa Al-Maraghi rahimahullah, naye vile vile amekwenda kwa utaratibu huu. Allah subhanahu wa ta'ala ameapia tini na zaitun, akasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim wattini wazzaitun wa turi wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu ssalihati falahum ajrun ghayru mamnun fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Hiyo ni Suratu Tin. Allah anaapia tin, watini, na apa kwa tini na zaituni. Hii ni miti miwili au ni sehemu ya miti miwili iliyopo katika milima ambapo Mtume Ibrahim alayhi salam na Mtume Nuh ndipo walipopewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Watin wazaitun. Ukienda katika hadithi Qurtubi rahimahullah katika hii sura akasema watini wazaitun, akasema fihi thalathu masail, hapa kuna maelezo, kuna mafundisho matatu. Akasema alula taqdiruhu almas'alatu alula, alula qawluhu ta'ala watini wazaitun, na uwapia mtini na mzaituni. Hii miti ukitaka kuiona vizuri, kama umekwenda Jordan, umefika Jordan, ama umekwenda Palestine, Baitul Maqdis, Jerusalem, Baitul Lahm, mizaituni na mitini ni mingi sana. Alhamdulillah, nishakwenda mara mbili kabla, mara ya mwisho kabla ya vita hii ya Gaza, ambapo Gaza ndiko amezikwa babu yake Mtume Hashim. Katika safari zake za biashara amezikwa Gaza, Hashim ibn Abdul Muttalib. Na ndio maana katika moja ya mitaa Gaza kuna mtaa unaitwa Ghazatu Hashim, Ghazatu Hashim, pale ndipo kuna kaburi lake. Allahu aalam, lipo salama huko halipo salama kutokana na hizi vurugu, Allah ndiye anayejua. Lakini Baitul Maqdis nishakwenda mara mbili, 2018 nimekwenda, nimekaa wiki nzima kwa ajili ya safari za kihistoria, na tulikwenda wakati ule mwezi ule ule mtume aliyokwenda Miraj, kama zinavyoeleza riwaya, ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Tukawa tumekwenda kule, alhamdulillah, tumesali sala tano kwa muda wa wiki moja ndani ya Masjidul Aqsa, pamoja na sala ya Ijumaa ya mwisho ambayo tulikaa ilikuwa ni mwisho wa wiki. Nimefika katika maeneo yote pale Masjidul Aqsa, mihrabu Zakaria, nimefika pale, nimepata rakaa mbili. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Nimefika pahala ambapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametoka Ndipo alipokwenda kumfunga Buraq pale. Nimefika alhamdulillah, na ile ribatul Buraq au marbatul Buraq, ile sehemu bado ipo, pamoja na ukorofi wa Mayahudi, ile sehemu kwa sababu ni sehemu ya kipato chao, kwa hiyo hawachezei, wanafanya upuuzi wao wote, lakini pale ndani hawachezei. Inayobakia sasa ni media, lakini ili kuthibitisha kwamba ile sehemu hawaichezei, nenda mwenyewe ukaone. Hata baada ya hizi vurugu ukienda utakuta pako salama. Kwa hiyo pale Mtume alipomfunga Buraq, pale alipomfunga Buraq na akaja kusimama pale waliporuka, ambapo ndipo aliwakuta mitume wanamsubiri, ni kama kutoka pale kwenye kona na kuja hapa msikiti wa Mwenye Mkuu. Na ile sehemu Mtume alipowakuta mitume wapo pale akawasalisha, ile sehemu imejengwa kama kijimihrab watu, na kuna kijimswala pale ndani, watu wanaswali kwa foleni, na kuna wakati inakuwa hakuna watu. Ukiswali pale ambapo Mtume aliporuka inakuwa kushoto kwako. Al-Aqsa iko mbele, sababu watu wengi wanajua Aqsa ni lile kubwa. Hapana, ile ni sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ndipo ambapo kuna jiwe Sakhra, alisimama yeye na Jibril wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Hizo sehemu zote alhamdulillah. Na mle ndani ya Aqsa, mle ndani kuna ukuta mkubwa sana, kwa sababu Masjidul Aqsa ni eneo kubwa mno, ni eneo kubwa ambalo linaweza likakupeleka hapa mpaka Mikumi kwa mzunguko. Sasa mle ndani kuna miti ya mizaituni na mitini mingi sana, mingi sana. Na katika moja ya sunna nzuri nimezikuta Masjidul Aqsa, kila Alhamis na Ijumaa tatu wanafutarishwa watu pale. Wanakuja tu wenyewe wenyeji wa pale, wanakuwa na zile chupa kubwa, inakuwepo chai ya rangi, chai ya maziwa na kahawa na inakuwepo kuna siagi, kuna maji ya kunywa, kuna juisi. Yani wewe unachotakiwa ni kula tu pale. Na ukiingia katika Masjidul Aqsa, sehemu za kusomea Qur'an, viti kama hivi. Bahati nzuri pale ile sehemu ya kusomea Qur'an katika Masjidul Aqsa ni viti, lakini kila kiti kina meza yake ya hapa. Yani unasoma Qur'an umekaa kwenye kiti na meza ipo hapa, sio mpaka uiname. Ni vingi, yani ni zaidi ya 200. Na inapofika muda wa sala, watu wengi wanapenda pakikimiwa sala ya jamaa, wengi wanapenda wasalie upande wa mihrabu za. Sasa mara ya kwanza tumefika pale, tumeingia time ya maghrib, lakini tulipoingia katika geti tuliulizwa na Mayahudi wale, where you come from, your ID, your permit, your passport, tulikuwa nayo yote, tumetembea nayo. Basi tukaonyesha, oh, from Tanzania, okay, Dar es Salaam, tukapita. Basi tumepita, hawacheki na wale Mayahudi, hawana time ya kucheka kabisa. Mnakwenda wanazungumza Kiarabu, wanazungumza na lugha yao. Basi mnaingia, na ukishaingia kule msikitini, ukitaka kukaa itikafu utakaa, hutolewi. Ukitaka uhitimishe Qur'ani utahitimisha Qur'ani. Sasa sisi hoteli yetu ilikuwa ni karibu na Masjid al-Aqsa. Hoteli yetu ilikuwa kama hapa shule ya Mzimuni hapa na kuja hapa. Kwa hiyo sala zote tano mpaka alfajiri, pakiadhiniwa alfajiri, eneo lile la Masjid al-Aqsa, ndugu zangu, misikiti iliyopo jirani pale, ukweli ni kuambieni adhana zinatoka. Nyie hamjafika, nimekwenda mimi. Sawa? Watu wanaweza kufanya ubishi. Mara ya kwanza nilipokwenda, nilipokuja kueleza hali ilivyo, watu wakasema, Sheikh shapewa hela na Mayahudi, huyu anakuja kupiga piga msasa. Wakati Yahudi hajanipa hata shekel moja. Manake pesa yao inaitwa shikel. Shikel. Na wameweka system Mayahudi pale. Hela yoyote utakayonunua nayo, ukiwa na dola unaweza kununua soda madukani bila wasiwasi. Unataka maji ya kunywa, una dola unanunua. Kwa hiyo watu wa uchumi wanaelewa maana yake ni nini.
Kama nchi imefanya namna hiyo. Sasa unatembea madukani hakuna anayekuuliza, lakini zile ID tunazo, watu wanatembea tu, lakini adhana wallahi nyakati zote, tena kwa spika, na tena siku ile ya Isra wal Miraj pale Aqsa msikitini, kama unavyosikia hapa Masjidul Fathi hapa, Sheikh unamsikia anatoa darasa hapa, basi ukienda pale Masjidul Aqsa wakati wa siku ile ya Miraj, msikiti mzima, yani kuna pembeni spika zinatoa kisa wal Miraj. Basi tumefika pale, tukaenda pale ambapo Mtume sala salam aliposimama na Jibril, ile sehemu imewekewa kama kioo, yani urefu wake kile kioo kama inataka kufikia nini AC hapa, lakini ni kioo unaona ndani, sehemu ambapo Jibril na Mtume walisimama. Hapa chini wametoboa kidogo, unaingiza mkono wako mpaka hapa, sawa. Sasa mle ndani watu wanaingiza mkono, wanashikashika ile sehemu Jibril alisimama. Sasa pahala ambapo Jibril alayhi salamu alisimama na Rasulullah alisimama, wewe unaweka mkono wako, ndugu yangu, unasemaje? Neema kubwa hiyo, sawa. Sasa mimi nimekwenda hii sehemu mara mbili, na mle ndani kuna mitini na mizaituni. Sasa ukienda huko Jordan tena ndio kwenyewe. Sasa Allah anaiapia watini wa zaituni, na iapia mitini na mizaituni, waturi sinin, na ninauapia huu mlima wa Turi Sinin, ambapo ndipo Mtume Musa alayhi salam alipopewa utume. Ukiwa pale Jordan, ukiwa Falastini pale kuna mlima unaitwa Musa Mountain, unaitwa Mebo, unaitwa Mebo. Pembeni kuna sehemu la hekalu la Mayahudi na pembeni kuna msikiti. Sasa pale pale Aqsa, Mayahudi mle ndani Aqsa hawaingii, hawaingii kabisa. Hapa ni kibla hii. Wao unaona kwa mfano huu ukuta wa msikiti wa Mwenye Mkuu, wao wapo kwa nyuma, wametoboa kuta kwa nyuma kule. Ule ukuta sio msikiti, ni ukuta ambao ni uzio tuseme. Basi pale wao wamekaa namna hii kwenye vitobo vile, na wana vijikofia ambavyo hivi sasa ndio mnavivaa hivi sasa, kijikofia kama hiki hapa. Hiyo nawaambieni ukweli, nyie hamjafika. Unajua siku zote mshamba anakuwa mbishi, eh? Mshamba anakuwa mbishi sana. Mimi nishakwenda, sawa, shafika. Manake wale Waisraeli wanapokuwa wanafanya ibada yao, kibla ni huku, wao wanaelekea huku. Hoja yao ni kwamba huku ndio kibla ya Suleimani alipokuwa akifanya ibada, anaelekea kitu ambacho sio kweli. Sasa ukienda pale katika msikiti wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar alipoiteka Masjidu Aqsa katika khilafa yake, baada ya kuwa Aqsa imetekwa na ule mji umetekwa wote na masahaba kwenye mwaka wa 16 17 Hijiria, ilibidi wa ukabidhi mji. Yule bwana kiongozi wa Mayahudi akaambia, na kuomba nije nikukabidhi nchi hii ndani ya Umar. Akaambia, mimi ni Muislamu, siwezi kuingia huko, mimi ndio nimeshaichukua nchi, toka huko. Akamfuata pale alipokuwa Umar, akamkabidhi madaraka yote, na wakawa chini ya usimamizi wa masahaba tangu wakati huo. Sasa pale pamejengwa msikiti unaitwa Masjid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Msikiti upo wazi, tumeingia tumeswali hizo zote mara mbili. Unaingia unapata tahiyatul masjid. Sio sahihi kubisha, nimefika mimi Rusaganya. Na hata ukiangalia pasipoti yangu, kwanza nikikuonyesha pasipoti yangu huwezi kujua kama nimefika Jerusalem, Israel. Hakuna muri. Wale jamaa mafia, hey, wana visa zao special zimekaa kama vijikadi. Sawa. Wewe ukifika tu pale ni airport, sijui mpakani, akikichukua tu akikiweka hapo, basi formation yote ya passport inakuja. Anapiga muhuri kwenye karatasi yake anayejua wewe, sio kwenye ningelikuwa namna hiyo, ina maana singeingia nchi za Kiarabu. Maana ningeulizwa wewe umekwenda kule umefuata nini? Ilikuwaje? Sawa. Sasa Wale wanaelekea huko. Sasa nyuma kwenye vile wametoboa vitundu kwenye ule ukuta uzio. Wao wako namna hii tu, kazi yao wanafanya ibada namna hii. Sasa wanaomba nini sijui, kwa sababu ukipita pale kama sio katika wao, haraka sana wanakujua, kwa sababu kamera zao ni hatari. Wale jamani, mafia ya dunia wale, yani huchomoi. Kwa hiyo mnabakia tu huko msikitini, mnakuwa mnawaona. Na kuna soko maalum linaitwa soko la Mayahudi, ambapo mara mbili zaidi. Si unajua wakati mwingine unatembea mtu aweze kujua ni nani, sawa? Si hata hapa Dar es Salaam kuna wengine hawanijui mimi ni nani. Hapa nimepiga kanzu na kofia, sawa? Lakini baadaye kesho ukiniona unanikuta nimevaa kiushikaji ushikaji tu, sawa? Lakini ukitaka kujua shekhe basi ndio utanijua, njoo kwenye viwanja vyangu, sawa? Au ninaweza kuwa nimevaa hivyo hivyo kama vile t-shirt na suruali, ukiingia kwenye viwanja vyangu unasema jamaa anaonekana kama mshikaji mshikaji, lakini kumbe ndio hivyo. Aya zinateremka tu namna na hadithi, sawa? Sasa lile soko la Mayahudi, kama unavyoona mtaa wa Kongo, kama unavyoona mtaa wa Kongo palivyokuwa bize, basi ndivyo soko la Mayahudi. Sasa hii mara ya pili nilimpeleka mtu mmoja, tulikuwa tumekwenda naye kutoka Zanzibar, nikamwambia twende nikakuonyeshe kitu. Kuna kofia mnavaa hivi sasa Tanzania, mimi zinanitia shaka. Mimi si mvaji wa kofia. Kofia yangu mimi kwenye mimbar, kwenye darsa, baada hapo kofia naweka pembeni. Maana si nitaulizwa kwa nini hujavaa kofia, nitaulizwa kwa nini hujaswali. Sawa? Kwa nini uliacha kuwatii wazazi wawili? Kwa nini hukuisimamia Qur'an? Hiyo ni lazima. Sasa nikamwambia twende ukaone. Basi tumekwenda, nikamwambia maani muangalia. Yule bwana alipofika akasema astaghfirullahil azim, hiyo kofia sivai tena. Nikamwambia si kuna vikofia hivi sasa vinaitwa ganda la chungwa, watu wanavaa vaa, samahani maana hata namuona kakaangu amekivaa, vinakuwa na rangi pembeni, vinakuwa na rangi rangi. Watu wa Kigoma tunasema korosia. Unaifahamu korosia? Wewe si mtu wa Kigoma? Kama mtu wa Kigoma hujui korosia, ina maana wewe utakuwa Mrundi, utakuwa Mrundi au demokrasia ya Kongo. Lakini mtoto wa Kigoma kuna baadhi ya mambo lazima sisi tuyajue, sawa? Sasa nikamwambia hizi kofia za Mayahudi hizi, lakini nikamwambia sasa kule nyinyi ndio mnavaa, ndio mnaona kofia mkivaa unaonekana kama ndio umepiga kofia za nini, lakini hizo kofia na wanafanya makusudi na zinashonwa, ziko nyingi, ziko nyingi. Sasa kitu nilichoghafilika mimi sikununua hata mbili tatu, hizi mara mbili zote tatu, unaona. Sasa ile sehemu ndugu zangu ambapo mtume aliporuka pale, aliposimama yeye na Jibril, kama kwenye jiwe ili hapa, kama vile hii meza, na lile jiwe rangi yake tangu miaka hiyo mpaka leo rangi yake ni kama hii hapa. Kuna sehemu kidogo rangi kama hiyo ya hapa na kama hivi. Sasa waliposimama pale, wakati Jibril anaanza sasa na mtume safari ya kwenda mbinguni, riwaya zinasema lile jiwe liling'oka na lenyewe likamfata mtume na Jibril na kwenda nao mbinguni mpaka hapa kwenye feni saizi hii. Farakazahu Jibril biqadami, Jibril akalipiga kwa mguu wake, akaambia ayatuha sakhra, wewe pango, innaki lam tud'a, hujaalikwa. Usiende kwenye ukumbi kama huna kadi, usiende pahala hujaalikwa. Lile jiwe sasa wallahi halikurudi ndugu zangu. Yani ingelikuwa wallahi kuna nafasi kumetulia, tungekwenda nikawaonesha. Wallahi lile jiwe lilinyanyuka hivi, lile jiwe liko hivi sasa, chini kumebakia wazi na halikurudi mpaka leo. Sasa nini walichokifanya pale chini? Chini pale pana sehemu ya kusalia. Sasa watu wengi wameweka ngazi pale, kuna ngazi ya kushukia kwenda kule chini na kuna ngazi ya kupanda. Sasa kuna wakati watu wengine kule hawataki kutoka bana, hapa Jibrili alikanyaga, ngoja nilainishe na mimi vyuma hapa hapa. Unaona? Kama siku ile tumefika kwenye mihrabu, Zakaria akasema, shekhe, hebu tupige raka mbili hapa. Raka mbili, anasema piga raka mbili. Tumekwenda, ulikuwa ni msimu wa baridi pale Argentina, pale ni Palestina, ulikuwa ni msimu wa baridi. Sasa wakati tumeingia ndani, nimemkuta mtu mmoja, mtu mzima sana, amevaa ile mikoti mikubwa sana, ilikuwa ni baridi sana.
Lakini Jordan ina baridi kali hatari hatari. Maana nilipofika Jordan nilivaa gloves. Huwezi kutoa mikono, yani ina sinyaa. Sasa tulipoingia ndani nikamkuta kuna mtu mzima, nikamwambia salamu alaykum, alayhi. Akaniuliza takalamu arabi, nazungumza Kiarabu? Nikamwambia naam. Akamwambia min wain anta? Wewe umetoka wapi? Nikamwambia ana min Tanzania. Min Tanzania? Yule mzee yuko kwenye miaka 70. Min Tanzania? Akamwambia naam. Nikamwambia naam, ana min Tanzania. Akamwambia Dar es Salaam. Nikamwambia naam. Nikamwambia kaifa arifta Dar es Salaam? Akamwambia Julius Nyerere. Alimtaja yule mzee. Ana arif Julius Nyerere, awwalu raisi fi Afrika, rais wa kwanza Afrika, aliwapa nyumba ambayo ndio ubalozi wa hapa. Ile ni zawadi ya mzee Nyerere, wanamkumbuka mpaka leo. Basi tukazungumza zungumza pale, nikamwambia yalla, ngoja mimi niswali. Akaambia ataarifu hadha almakan, hapa pale unapojua? Nikamwambia maarif. Akaambia kullu hadha masjid aqsa, hadha huwa masjid aqsa al-asli, amma hadha la alladhi khalfana, huo ulioko nyuma yetu sio Aqsa, lakini upo ndani ya Aqsa, lakini hadha huwa masjidul Aqsa al-asli. Akaambia ataarifu hadha al-makan lesh an-nas yamtaliun, hapa unajua kwa nini watu wamejazana? Nikamwambia wallahi. Nikamwambia abuya maarif. Akaambia hadha huwa mihrabu Zakaria, hii ndio mihrabu Zakaria. Hapa kila akiingia anamkuta Maryam ana chakula. Nikamwambia mwenzangu, bwana, tupige rakaa hapa, tunyoshe vitu hapa. Tukapiga rakaa, tumekaa hapo hapo mpaka tukapata isha. Basi mnatembea tembea mle ndani, lakini wamo askari polisi ambao ni kwa ajili ya kufanya ulinzi. Lakini soma Qur'ani unavyotaka, leta nyiradi unavyotaka, wala huondolewi. Na mnapokwenda maeneo ya historia hamuondolewi. Lakini kuna sehemu inaitwa West Bank, ina nyumba nyeupe tupu kama ifriji. Pale kama we sio Yahudi hupangishwi nyumba wala hununui nyumba, ni wao wenyewe. Kuna zile kofia zile kubwa, yale makofia yale kama waendesha farasi, yale makofia kwa wao, kwa imani yao, wale ni wacha Mungu, na wana nywele zinaning'inia hapa kama ngozi ngozi zile, wale ni wacha Mungu. Lakini ndugu zangu, wallahi kama hali inatulia ni vizuri watu wakaenda, waende wakaione ile hali. Vyombo vya habari wanaongeza chumvi sana, lakini wallahi Masjidul Aqsa 5 salawati, kuna mageti zaidi ya 15. Tukaenda, kuna masahaba wawili wamezikwa pale, Ubada ibn Samit na Shaddad ibn Aus, wamezikwa pembeni mwa ukuta wa Masjidul Aqsa, wale masahaba. Na sababu ya wale masahaba, baada ya Mtume kufariki, Abubakar, Umar, wao katika zile juhudi za dawa waliamua kubakia kule. Sasa waliacha usia, kama ni kifa kaburi langu lichimbwe hapa. Pale walipozikwa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuna mlango unaitwa Babu Rahma. Ule Babu Rahma katika milango moja ya milango ya peponi umeelekezana na lile eneo la Masjidu Aqsa. Wale masahaba wamezikwa pale pale. Kaambia jamani, mnaliona ile eneo? Hawa masahaba walimsikia Mtume anasema, walimsikia Mtume anasema, na wao wamezikwa pale pale, Ubada ibn Samit na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhuma. Ukienda Jordan huko unakwenda Masjid Aqsa, utakwenda kwa kina Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, Zaid ibn Haritha radhiyallahu, wamezikwa kule sehemu inaitwa Mu'ta, kama kilomita 80 kutoka katika mji mkuu wa Jordan. Mji mkuu Jordan, kuna maeneo yapo kama Kariakoo. Tuko jamani, hii ni Kariakoo. Vile vile wafanyabiashara kupanga biashara mtaani. Hiyo ni Jordan. Kama kawaida, kama Kariakoo. Sasa kwa sisi tuliotoka Bongo bana, hivi ni vitu vya kawaida, hatuwezi kushangaa. Sawa? Maana ni kuna mambo mengine unaweza ukayafanyia ubishi, lakini kila unapotembea ndipo unapojifunza. Kila unapotembea ndipo unapojifunza. Mnakumbuka Siku sita tulikuwa lockdown, mnakumbuka watu wa Dar es Salaam? Si mwisho ilikuwa saa 12. Wewe unadhani hapa ingekuwa kuna darasa hapa? Sasa mimi nilikuwa nawaambia nikitoka nje nachungulia nje pale kidogo narudi ndani. Naambia jamani, yoyote aliyefika South Africa, South Africa ni mji mzuri sana. Uko smart. Miundombinu iko smart South Africa. Lakini South Africa ni sehemu kwa biashara, lakini tatizo la South Africa, amani ya vitu viwili haipo. Amani ya hela na amani ya nafsi South Africa hakuna. Ni saizi South Africa huwezi kuwakuta watu wanatembea na bodaboda namna hii. Watu mmekaa mnatia story eti mnacheza bao, mnacheza karata, huyu kaliwa, huyu kwenye draft, sijui mnakula alkasusi. Afrika Kusini ile kosa mnapigwa kabali, hasa katika jiji la wakabaji wa kimataifa Joburg, Johannesburg. Hatari. Hatari, manake Johannesburg kuna kabali ya hapa. Sijui ule mkono wanaukunjaje, unapigwa kabali hii, alafu kuna kabali hii Johannesburg, alafu kuna kabali hii. Sasa ukipigwa kabali hii useme oya mwanangu, mi mbongo, unaachiwa. Sasa umefuata nini huku? Sehemu ambayo Johannesburg iko smart nzuri, yani imetulia mpaka saizi watu wanatembea, sehemu inaitwa Mayfair. Pale wapo wa Somali. Sehemu nzuri, mpaka saa 4 mnaweza kukaa nje pale restaurant una chat. Lakini sehemu nyingine hatari. Saizi South Africa kwenye traffic light husimami, ni kosa. Wewe ukifika tu kwenye traffic light unaangalia kulia, kushoto, mbele. Sasa ndio juu nikamwambia jamani, mnaiona hii? Hii ni athari neema amani inapopotea. Neema ya amani inapopotea unakuwa huwezi kuirudisha tena. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah amewajalia watu wetu wa usalama, nchi yetu, viongozi wote, Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape umri na afya wao na familia zao, waendelee kusimamia amani ya nchi. Tuna raha, yani hivi sasa watu wanauza chips mpaka alfajiri. Kweli si kweli? Naam? Ni kweli si kweli? Lakini silipotea. Sasa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kujua thamani ya kitu mpaka kikutoke. Sawa? Huwezi kujua thamani. Sasa ni neema ile. Sawa? Ni neema kama vile Maka na Madina. Ukiwa Maka na Madina, yani uko barabarani, simu umeweka hapa, wala hakuna mtu atakaye kunyang'anya. Raha tu. Sasa wewe tembea hivyo hivyo, shuka hapa chini kwa dua uone. Halo, halo, uone. Unaweza kujikuta kwanza umepigwa ngwala chini, ukienda chini tu kalu, simu imeondoka. Sawa. Sasa hapa ni Masjidul Aqsa. Mwenyezi Mungu anayapia hii watini wa zaitun wa turi sinin. Allah akasema wa hadha albaladil amin, wa hadha albaladil amin, na ninauapia mji huu wenye amani, mji wa Makka. Wa hadha albaladil amin. Kwa hiyo kwa maana hii ndio maana utamkuta Mtume Ibrahim alayhi salam aliuombea amani mji wa Maka. Kwa hiyo inajuzu kwa Muislamu kuiombea nchi yake amani. Lakini tatizo letu sisi hapa, nikisema mimi niombe amani msikitini dua, inaonekana tayari ushapigwa pochi. Sasa siku ile mwanangu kizaazaa cha kukaa siku 6 ndani, hakuna aliyopoa pochi wala asiopoa, wote ndani. Watu wamepiga bonge la honeymoon. Bonge la honeymoon. Wazee wa maokoto wote hao wamepiga honeymoon ndani. Hamna kutoka. Fa mchezo wewe. Thamani ya nini? Neema ya amani. Na mimi ndugu zangu, sote ni Watanzania, tunawajua askari wetu polisi na wanajeshi. Unapokutana nao wakati mwingine tunasalimiana nao siku za nyuma. Oya mwanangu wewe vipi? Po, yani mnapiga hivi, nipe 5 askari wetu. Lakini kwa sababu tu wenyewe, yani hivi sasa ukikutana naye utadhani kama kanywa juisi ya ndimu na limao. Hacheki na wewe. Ana time watu ukimwambia oya vipi mwanangu, anakukaukia tu hivi. Kwa sababu tumeanza sisi. Sawa? Kwa sababu hatu huyu ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Na Mwenyezi Mungu mimi ninasema awalinde, awape afya njema watu wa usalama. Wabakie hivyo hivyo, maanake mtoto kama hana adabu hakusikia, ama kusikia. Watu wamemsema hakusikia, itafika dunia itamfunza. Dunia itamfunza. Dunia itamfunza. Tumeelewa ndugu zangu? Sasa Qur'ani inasema wa hadha albaladi alamin. Qurtubi akasema, ukienda katika aya nyingine katika Suratul Ankabut aya 67, Allah anasema anna ja'alna haraman amina, hii nimeifanya ni sehemu tukufu yenye amani. Wa hadha albaladi alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana, hakika nimemuumba mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana, nimemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile bora kabisa. Mwanadamu ameumbwa. Hebu fikiria mwanadamu unatembea na miguu miwili na unafanya kila kitu, lakini mbuzi lazima mbuzi hawezi kutembelea miguu miwili. Sawa? Angalia Mwenyezi Mungu alivyofanya kuku, bata, ndege wanatembelea miguu miwili. Mwanadamu ana miguu miwili na unaweza ukanyanyua vitu vya ajabu ajabu. Sasa Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sasa nimemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Allah aliposema al-insan, watu wa lugha wanasema al-insan al-alif wal-lam liljinsi, yani kila anaitwa mtu. Laqad khalaqna al-insana, hakika nimemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile lilokuwa bora. Kwa ina maana mwanadamu asili yake ni Adam na siyo nyani kama wanavyopotosha watu wa science. Yaani huu mtaala kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, waziri wa elimu watu wa taaluma, mnapokaa katika vikao kuandaa syllabus, scheme of work, si scheme nini, ondoeni. Yani mtoto, yani siku nyingine yanakuja maswali, jibu maswali yafuatayo. Asili ya mwanadamu ni nyani. Mtoto akikataa sio nyani anapata zero. Umemdhulumu na unapata dhambi, umemnyima haki yake ya kitaaluma, kwa sababu lazima aeleze kitu ambacho ni sahihi. Hivi ikitokea mwalimu anafundisha somo la history, akatokea mwanafunzi akamuuliza teacher, kwani wewe vile vile baba yako nyani? Eti teacher atamind amaindi? Lazima amaindi. Teacher ana mind. Sawa? Sasa na ndio maana sisi tunaitwa wanadamu, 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 watoto wa Adam, watoto wa Adam. Na mama yetu ni Hawa, mama yetu ni Hawa. Waswahili tunasema Hawa, Hawa mwanamke wa kwanza kuishi duniani. Mama yake Qabil na Habil. Sawa. Sasa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ndugu zangu, hii aya tunapata mafundisho gani? Nisikilizeni wanandoa. Wanandoa, naomba mnisikilize, nikiwemo na mimi. Ndugu zangu, ndoa ni tamu sana. Ndoa ni tamu sana. Sana sana sana. Wallahi ndoa ni tamu kuliko utamu wa asali na sukari. Lakini ndoa ni chungu. Chungu, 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 chungu kuliko shubiri. Sasa ukipewa urojo wa asali na urojo wa shubiri vikawekwa pamoja, alafu unanyweshwa, unaulizwa vipi, unasikiaje? Unasema nasikia utamu, nasikia uchungu. Basi ndio ndoa. Na mzee wangu mmoja rahimahullah alikuwa anaitwa Mzee Katongo, nilikuwa nafundisha naye pale shule pale Uwanja wa Taifa. Kuna msikiti pale, kuna msikiti pale Uwanja wa Taifa, kuna shule ilikuwa pale inaitwa Taima. Mimi nilikuwa mwalimu mwaka 90 pale, mwaka 90 mpaka 91 pale, mpaka mwezi wa 9 ndio nikawa nimepata scholarship kwenda Madina. Sasa Mzee Katongo rahimahullah aliwahi tuko ofisini, watu tunakunywa chai nini, staff, akaambia sikilizeni nyinyi watoto, niwaambieni wanangu, mimi wakati huo sijaoa.
Akasema ndoa inafanana na feni ya mezani. Tukamwambia he, inakuwaje? Akaambia feni ya mezani inapuliza mbele, feni ya mezani inapuliza kulia, halafu feni ya mezani inarudi kupuliza mbele, halafu inarudi kupuliza kushoto, halafu inarudi kupuliza mbele. Lakini feni ya mezani haipulizi juu, feni ya mezani haipulizi nyuma. Ndiyo ndoa. Sasa tukamwambia mzee, bado hatujaelewa. Akamwambia tumalize chai tutazungumza vizuri. Kwa hatukupata nafasi tena. Sasa kisa hiki kilitokea, ndugu zangu, sikilizeni vizuri. Imam Qurtubi rahimahullah alipokuwa anaitafsiri aya laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana sana. Sasa Imam Qurtubi rahimahullah anasema waqad akhbarana al-Mubarak an Abdul Jabbar al-Azdi, amesimulia Imam al-Mubaraka mtoto Abdul Jabbar al-Azdi asema qala akhbarana al-Qadhi Abu al-Qasim, alitusimulia kisa hiki Al-Qadhi Abu al-Qasim Ali ibn Ali al-Qadhi al-Muhassin an abihi, anasimulia kutoka kwa babake, anasema qal, sikiliza vizuri sana wafuatiliaji wa Mtoro TV na Darsa TV, anasema kana Isa ibn Musa al-Hashimi, alikuwa huyu bwana Isa mtoto wa Musa katika tumbo la Hashimi, yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa anampenda mkewe mapenzi mazito sana. Hubban shadida, yuhibbu zawjatahu, anampenda mkewe hubban shadida, mapenzi mazito. Faqala laha yauma, katika utani tu, unajua mapenzi, umempenda mkeo. Akamwambia siku moja mkewe, in lam anti, akamwambia anti taliqun thalatha in lam takuni ahsana min alqamar, wewe mke wangu kuanzia sasa ninakupa talaka tatu kama hutokuwa mzuri kuliko mwezi. Jamani wanaume mnanisikia? Na wafuatiliaji wenu huko wananisikia? Wamekaa ndani. Si siku nyingine umekaa, mtu amekaa na wife wake asema, ah baby, ah my sweet, my yai, my papai, my banana, my maokoto, sio my nani. Na siku nyingine unaweza ukatamka maneno kwa mkeo au kwa ambayo yanaweza yakapelekea pahali. Sasa huyu bwana akaambia anti taliqun thalatha, wewe kuanzia sasa hivi nitakuwa nimekupa talaka tatu, ikiwa lam takuni, hutofanana, hutofikia, yani hutokuwa ahsana min alqamar, kuliko mzuri kuliko mwezi. Yule mama, yule dada alipoambiwa vile na mumewe kwamba kama hatokuwa mzuri kuliko mwezi atakuwa amepeleka tatu, amepewa talaka tatu. Fanahadat, akasimama yule dada, wahtajabat anhu, akavaa nguo zake za stara, akakaa pembeni na mumewe. Si ameshampa talaka tatu? Kwa sababu hawezi kufikia uzuri wa mwezi. Atafikia uzuri wa mwezi? Sasa hizo ni talaka, si talaka? Wameanza kiutani tu. Wanandoa, naomba mnisikilize. Kilitokea kisa kimoja, nililetewa kesi wakati nipo Radio Quran kwenye miaka ya 2003 2004. Nimepigiwa simu saa 3. Kuna mtu mmoja alitoka mazoezi, mume karudi nyumbani, amefika sitting room, akamwambia mkewe, naomba univue socks na unikande miguu. Mkewe akamwambia, nakuvuaje socks na nikukande miguu wakati umetoka kwenye mazoezi? Unahitaji wewe umetoka kwenye mazoezi, mimi sijaenda kwenye mazoezi, sawa, wewe nini? Akamwambia, kama hutonikanda, wallahi talaka yako. Basi yule binti akamwambia, mimi sikukandi. Kama hiki kisa atakisikia binti popote pale atakapokiangalia, atakuja kuikuta kwenye YouTube huko kwenye nini. Na hawa jamaa wakati mwingine huwa wanaongeza chumvi, wakati unaongeza hivi alafu wanaweka picha ya dem pembeni. Hawa watu wa media wana taabu hawa.
Yaani siku nyingine unasema bana, ukitaka kuomba dua hii leta dua, alafu unamkuta kuna jamaa kaka pembeni na tasbihi, au unakuta kuna demu kaka. Naambia jamani, nyinyi mna matatizo gani watu wa media jamani nyinyi? Mbona mnaongeza chumvi? Eh? Hiyo nimewapa imeenda, lakini sawa. Basi yule mwanamke akasema mimi sikukandi, akaingia chumbani kutoka sitting room. Yule binti akaanza kulia. Akamuuliza unasemaje? Ambaye uje unikande. Kama nitakukanda vipi? Akampigia simu anti yake, anti yake akauliza mashekhe watatu. Wakamwambia hiyo ni talaka. Katika watatu nikawe mimi wanne. Nikamuuliza, je, kuna mashekhe wengine umewauliza? Akamwambia ndio nimewauliza, lakini naomba jibu lako kabla sijakwambia. Wewe utakuwa wanne. Nikamwambia kama ametamka namna hiyo, hata kama ni utani, ni talaka, kwa sababu Mtume amesema. Sikilizeni Waislamu, wanandoa mnaonisikiliza, Mtume anasema thalathun hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun, mambo matatu. Makaka mnanisikia? Mambo matatu utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli. Mambo matatu hayana utani. Ukisema ninatania ni ukweli, na nilikuwa sitanii ni ukweli. At-talaq, zawajtuka, nimekuozesha. Yaani hapo umekaa uko na mwanao wa kike, alafu unamwambia Abedi mzee wa maokoto, na kuozesha mwanangu fulani binti fulani, tayari kishachukua mzigo hapo. Hapo atafanya sherehe tu ya alkasusi na kashata tu basi. No. Tumeelewana vizuri? Ilikuwa ni utani tu, ishatoka hiyo. Sawa. Jambo la pili ambalo halina utani, mke wangu nimekurejea. Alikuwa ameachwa, mke wangu nimekurejea. Mimi sikubali. Mimi nimekurejea, sikubali. La tatu, nimekuacha. Jamani bana, wallahi mimi nilikuwa namtania mke wangu, yani kwa mfano nikisema mimi nimekuacha utakubali? Sema basi mke wangu mimi nimekuacha, fulani binti fulani nimekuacha, talaka hiyo. Sasa yule binti akaanza kulia, nikamsomea hiyo hadithi yule anti yake, nikamwambia hapo tayari ni talaka. Akaambia basi mashekhe wenzako watatu wamenijibu kama hivyo. Akaambia shekhe asante. Huyo binti analia. Sasa huyu anamwambia in lam takuni ahsana min alqamari fa anti taliq thalath, kama hutokuwa mzuri kama, yani wewe unapewa talaka tatu. Yule binti akasimama, yule dada akasimama, akajikinga naye, wahtajabat anhu, akawa amejikinga naye. Waqalat, yule mwanamke akamwambia mumewe sasa, yule akamwambia talaqtini, umenipa talaka, talaqtani, umenipa talaka, umeniacha. Yani ni ile sauti ya huzuni, umeniacha. Wabata bilailatin adhima, yule bwana amelala usiku mzima, hana raha, raha hana. Sawa, ameshavuruga. Unajua kuna mambo yanaweza akatokea hata usiku usingizi hauji, na ukila uwezi kujua ni chumvi au sukari. Wewe ushaona mtu anasoma tahiyatu kwenye sijida? Sawa, ushamwona mtu anasoma tahiyatu kwenye sijida, yuko hapo kwenye sijida, baada ya kusema subhana rabbiyal azim, attahiyatu lillahi salawatu. Ama mtu baada ya kuleta takbiratul ihram, Allahu akbar, mtu anapiga hapa samia Allahu liman hamida, kichwa kiko full, kichwa kiko full. Sasa yule binti akamwambia umenipa talaka. Yule bwana kalala usiku mzito. Falamma asbaha, palipopambazuka, ghada ila dari al-Mansur, yule bwana akawa amekwenda nyumbani kwa Mansur, ambaye Jaafar al-Mansur yeye alikuwa ni kiongozi wa nchi, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kwamba watu wanapokuwa na matatizo wanakimbilia ikulu. Akaenda ikulu ya Abu Jaafar al-Mansur, fa akhbarahu al-khabara, akampa ile taarifa, akampa ile taarifa. E bwana, 1 2 3. Abu Jaafar al-Mansur katika makhalifa ambao waliopita wakati wa daula Abbasia, huyu alikuwa anaitwa Abu Daniq, Baba Vicenti. Alikuwa wafanyakazi wake aliyowakabidhi kukusanya mapato, wakirudi lazima hata mifuko awakung'ute mifuko, wadondoshe ile hela. Sema hii ni hela ya nchi, haiendi popote. Sasa ukimpata kiongozi wa namna hiyo, mwanangu, si hatari? Kama chuma kilichoondoka hicho. Ilikuwa hatari. Mwamba. Wewe unadhani kuna mtu alinyanyua mdomo?
Subutu. Kuna mtu alisema, kuna mtu alichonga, na kuna mtu alitoa tamko na alisema sitaki kujaribiwa. Mnakumbuka kuna video yake inatembea, sitaki kujaribiwa. Na kweli mwamba, yaani kufanya mchezo tu, kiroba Ocean Road au kinaweza kukutwa Jangwani huko, tena kwenye kiroba cha ngano, sijui unakunjwa kunjwaje mle ndani, mwamba yule. Sasa huyu alipoondoka tena watu ndio wanachezea hivyo. Sasa huyu Abu Jafar alikuwa anaitwa Abu Daniq, mzee wa vijisenti, sawa. Sasa alipofika pale wa adhhar, akamwambia Abu Mansur, Abu Mansur, Abu Jafar Mansur, akamwambia bwana, mimi nimemwombea mke wangu, tena ilikuwa ni utani, nimemwambia kama hutokuwa mzuri kama mwezi nimekupa talaka tatu. Wa adhhara lilmansur jaz'an adhima, akamsababishia Mansur kuwa na simanzi kubwa sana. Abu Jafar al-Mansur rahimahullah alipoletewa ile kesi, yeye ni kiongozi wa nchi, fastahdara alfuqahaa, akawaita wanachuoni pale Ikulu, wastaftahum, akawaomba fatwa, akaambia jamani, mashekhe, nimekuiteni hapa, huyu mnamuona huyu dada huyu ameambiwa na mumewe kwamba kama hatokuwa mzuri, kwamba yeye kishapewa talaka tatu, kama hatokuwa mzuri kama mwezi. Kwa hiyo hapa anasema wastaftahum, akawaomba fatwa. Faqala jamiu man hadara, wakatoa fatwa wanachuoni wote waliokuja siku ile, wakasema qad tuliqat, huyu mwanamke tayari kishapewa talaka, hiyo ni talaka, talaka tatu hizo. Mashekhe wote waliokwenda pale, illa rajulan wahidan, isipokuwa mtu mmoja tu, shekhe mmoja alikaa kimya, hakutoa kauli. Hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba Waislamu tunaambiana katika mambo yetu ya Kiislamu, yanapotokea matatizo haya tusiende mahakamani au kwenye ustawi wa jamii. Wapo mashehe mbalimbali. Pia vile vile ni kuambia watu wa vyombo vya mahakamani na ustawi wa jamii, wanapoletewa kesi na Waislamu, ili wajivue dhima, ni Muislamu sio Muislamu, ajaribu kumtafuta hata shekhe anayemjua. Shekhe, nakuomba nina jambo kadhaa, njoo. Kama hili jambo limepata kunitokea mimi mwenyewe, nimewahi kuitwa pale mahakama ya Magomeni kwenye miaka ya 2013, 2013, 2014, mambo ya mirathi haya. Watu wamekwenda mahakamani wanatazamana namna hii, utadhani wanataka kuzianza ndondi za kimataifa, kupigana ngumi. Bahati nzuri yule hakimu ni Muislamu, akaambia Sheikh Rusaganya uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Mkwajuni, ilikuwa majira ya saa 4 saa 4. Akaambia njoo fanya mchezo na kuweka ndani, nilikuwa natania naye. Akaambia ukichelewa tunakuweka ndani angalau saa moja hivi. Basi nikaondoka haraka pale, nimefika, akawaambia mnamuona huyu? Nimemwita ni shekhe, mimi ni Muislamu mwenzenu. Hapa kuna sheria za mahakama kulingana na nchi, lakini mimi mwenyewe ninajua katika Suratun Nisa sheria ipo. Yani yule hakimu mashallah, subhanallah, ambaye katika Suratun Nisa ipo aya zinaelezea mirathi. Sawa. Sasa shekhe, wasikilize, kama itakuwa kuna ufafanuzi unaweza ukasema tumuite na mwenzio mnye msaidiane. Almuhimu hawa kila mmoja apate haki yake kulingana na Mungu na Mtume alivyoeleza. Basi akawaeleza, hawakunijali wala kuonyesha ile thamani. Akaambia shekhe, unaona hawa, nenda zako, ngoja ni wahukumu kwa mujibu wa mahakama. Sasa sijui waliishana nao vipi. Sawa. Sasa huyu akawaita mashekhe, jamani, kuna jambo hili, mwanamke huyu anasema, yeye ni kiongozi wa nchi, alikuwa na uwezo wa kutoa uamuzi wote, lakini akasema, angalia kiongozi anavyokuwa anajua thamani ya viongozi wa dini, thamani ya viongozi wa dini, kwamba hili jambo, kwa mfano wewe uko pahala ni shekhe, wanakuja ni watu ambao wawili si Waislamu, naambia jamani, mimi ni Muislamu na nyinyi sio Waislamu, kweli mimi ni rafiki zangu, lakini nakuombeni nendeni kwenye kanisa mtapata ufafanuzi wa hili jambo lenu. Huku kwenye Uislamu Mimi ninaweza nikazungumza kulingana na Uislamu. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho. Sasa huyu illa rajulan wahida, isipokuwa mtu mmoja, min ashabi Abi Hanifa, katika wanachuoni waliokuja pale, mwanachuoni wa madhhabi ya Abu Hanifa yeye alikuwepo pale. Shafi walikuja, Maliki wakaja, Hanbali wakaja, yeye hakujibu kwamba ni talaka. Fa innahu kana sakita, yeye alikuwa kimya. Faqala lahu al-Mansur, kiongozi wa nchi sasa ndio akamuuliza sasa, wewe umeitwa na mheshimiwa Ikulu ili kuna ushauri anataka waombe viongozi wa dini, wote wametoa ushauri, wewe umekaa kimya, si lazima mheshimiwa akuulize mbona usemi? Sawa. Sasa kana sakita, huyu bwana alikuwa kimya. Faqala lahu Mansur, Abu Jafar Mansur akamuuliza, ma laka la tatakallamu, mbona we huongei kuhusu hili, we kauli yako ni ipi? Faqala lahu rajul, yule bwana akamjibu, bismillahir rahmanir rahim. Shekhe yule, bismillahir rahmanir rahim, wattin wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Akamwanzia wattin, na apa kwa mtini na mzaituni, wa turi sinin, na apa kwa turi sinin, wa hadha albaladi alamin, na nauapia huu mji mtukufu wenye amani. Laqad khalaqna alinsana fi, Abu Jafar Mansur kiongozi anamsikiliza tu, laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Akamwambia ya amira almu'minin. Kwa sasa hivi unaweza kusema ewe mheshimiwa, sawa mheshimiwa, lakini akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, fa innal insana, hakika mwanadamu alivyoumbwa na Allah, ahsanul ashiya, ni katika viumbe wameumbwa maumbile bora, wala shay'a ahsana minhu, hakuna kiumbe aliyeumbwa bora kama mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Faqala lahu al-Mansur, faqala al-Mansur li Isa, Mansur akamwambia yule bwana mume alikuwa ametoa yale maneno, al-amru kama qala ar-rajulu, fatwa ni kama aliyosema huyu, hujampa talaka tatu. Faaqbil ala zawjatika, rudi kwa mkeo. Wa arsala Abu Ja'far al-Mansur, Abu Ja'far al-Mansur kama kiongozi sasa akapeleka taarifa ila zawjati ar-rajul, kwa mke wa yule jamaa, an atii zawjak, an atii zawjak, mtii mumeo, wala taasihi, usimuasi, fama talaqaki, hajakupa talaka. Tumeelewana vizuri? Kama utani tu hivi. Hapa tunapata fundisho. Wakati mwingine utani unaweza ukaenda, mapenzi yamezidi, mkafika pahala mnaweza mkafanya kitu cha ajabu ajabu. Sawa? Mtu anaweza akakutazama, mume anaweza akamtazama mkewe, akamtazama sema, ah, mke wangu mashallah, yani ya mashafu yalivyopendeza kama ya mamangu. Astaghfirullah alazim. Hilo ni kosa. Mimi nafanana mamako. Na siku nyingine mwanamke anaweza akamwambia, yani wewe, yani hizo, yani hivyo ilo bichwa lako lilokaa limekaa bichwa lako kama vile ba mkwe wangu vile. Limekaa vipi? Yani bichwa lako yani anafananisha bichwa la na la babake. Sasa inakwenda katika utani, inaweza ikaleta hatari kama hii. Inaweza ikaleta utani. Kwa hiyo tuwe makini katika mambo ya ndoa. Ni jambo ambalo linaweza tufanye utani. Mume na mke kufanya utani ni kitu cha kawaida. Sawa? Sometime ndio kama kuna watu wengine tena unaweza kumuuliza, hivi mara ya mwisho kufanya utani na mkeo ilikuwa ni lini? Sema mimi sina utani na mke wangu. Na mwanamke naye anaweza kusema huyu hata nini, huwezi kumtania huyu. Huyo. Sasa kuna baadhi ya sisi wanaume ukimkuta nje unamkuta smart, handsome, kafurahi, kacheka, akiingia ndani hey, mpaka watoto wenyewe wanasema a'udhu billah. Watoto wenyewe wanaweza kusema a'udhu billah, lakini akiwa nje sahaba, mtu mwema, mcha Mungu, akiingia ndani basi ndio hivyo. Kwa hiyo tuwe makini, utani unaweza ukahatarisha kulidhalilisha jambo la kisheria, inaweza ikaleta ikawa hatari. Leo tuishie hapa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Kwa Kwa hiyo inshallah kesho tutakuja sehemu ya pili kuangalia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa hadha albaladil amin. Tutaangalia mji wa Maka. Maka ina majina mangapi yametajwa katika Qur'an? Ni hapo kesho inshallah itakapokuwa sehemu ya pili katika tafsiri yetu ya Suratul Tin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah atupe afya njema, awape afya njema wagonjwa walioko hospitali, atupe amani katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.